Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kukujulisha matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hatua TV ni sehemu ambayo tunakutana kujadili, kuelimishana na kuambiana kila kinachojiri duniani kwa ujumla. Na leo moja kati ya habari kubwa sana ambayo imetikisa ulimwengu wa burudani ni juu ya kile ambacho nilishawahi kukisema hapa kwamba yawezekana kuanzia sasa Harmonize anaweza akajua sasa ni sehemu gani ambako kwa upande wake ni heading stone, kwa sababu Australia wameamua kumwaminisha sana sana sana. I say kajaza tena bwana, na amejaza katika kiwango cha juu kikubwa, na ametangaza pia klabu yake The Young Africans. Safari hii Harmonize ameamua kufunika show zake zote alizozifanya kwa sababu ni sold out show, lakini pia ni sehemu ambako watu wamejaza sana. Hilo ni moja kubwa, ni namna ambavyo wafuasi wa WCB kwa Diamond Platnumz kushangazwa na namna ambavyo Harmonize ameendelea kuwika na kung'aa. Wengi wanaulizana imekuwaje, wengine hawaamini wanachokiona, lakini uhalisia ni kwamba tayari mwamba ameshajaza na kafanya vizuri na poa zaidi kuliko hata ilivyokuwa awali. Tangu Single Boy World Tour imeanza, nadhani na naamini safari hii imekuwa na mafanikio makubwa sana akiwa Australia. Ikumbukwe Australia show zake zote amejaza na zote nimekuwa sold out, na ni miongoni mwa maeneo ambayo kiuhalisia wamempongeza na wengi sana mpaka ninavyokuambia mpaka WCB wenyewe wafuasi wanashangazwa ni kutokana na kile ambacho kimefanyika. Ukipita katika peji zote za Harmonize supporters, kilichoendelea ni hicho tu. Harmonize mwenyewe amewashukuru watu ambao walijitokeza, basically wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa ni watu wenye nafasi kubwa katika maisha yake, akiwemo manager wake, akiwemo mashabiki zake, lakini na zile fans page zake. Kwa mfano ukipita katika ulimwengu wa Konde Gang ambako ndiko ni management yake, ukurasa rasmi wameweka namna ambavyo watu wamejaa, lakini namna ambavyo watu wameshangilia. Simu ziko juu muda wote, na kitu kilichoandikwa caption ni kwamba "This is Elephant a superstar." Anasema drop emoji moja hapo uone kitu ambacho kimefanyika. Of course ilikuwa ni shangwe kubwa sana, yani full house, full house kwa maana husika yenyewe. Wale waliokuwa wanasema ana perform katika chochoro, nadhani sasa anaweza kama amefiata midomo. Anasema "Another day, another sold out show. Melbourne was crazy last night." Na alionekana jembe ni jembe akimvuta Harmonize kumpandisha jukwani akiwa amepigilia uzi wake wa Young Africans na akafanya show moja kubwa sana. Mpaka saizi msanii anaye trend bado namba moja ni Harmonize akifuatiwa na Mbosso, namba tatu akiwa ni Zuchu. Wakati pia Konde Gang FC wanajivunia Made for Us kuwa ni album namba moja na inaendelea kutrend katika ulimwengu wa Boomplay. Yeye mwenyewe Harmonize amefanya kitu ambacho ni kikubwa sana akiwa huko. Kuna vitu kama vile vitatu. Cha kwanza ni namna ambavyo promotion ilifanyika kwa upande wa huko Australia. Ni sehemu ambayo promotion ilikuwa kubwa na watu walijitoa. Can you imagine watu wanakosa tickets lakini wako tayari kushuhudia online shows ili mtu afanikiwe. So kuna watu ambao, kuna moja story ambayo nimeipata imenifurahisha sana. Anasema kuna moja shabiki ambaye yeye alikuwepo pale lakini alikosa tickets, kwa akawa nje ya ukumbi, alafu akamwambia mwenzie anatakiwa awe live either Insta au wapi, ili mradi na yeye ashuhudie kinachoendelea. So can you imagine mtu ana mapenzi kiasi gani, ametoka alikotoka akakosa tickets, lakini hajaondoka nje ya ukumbi, kakaa sehemu ambako kunaweza kapata kinywaji, lakini akamwambia mwenzie awe live all the time na yeye mpaka ashuhudie show. So wao utakuja kugundua ni mapenzi ya dhati sana, na ndio maana anasema Harmonize katika hili ni lazima atambue tu kwamba Australia ni inaweza ikawa ni sehemu yake ya pili baada ya nyumbani, sehemu ambayo anakubalika. Tunafahamu Afrika Mashariki wanamkubali na wanaelewa anachokifanya, lakini kwa ughaibuni nadhani Australia wameamua kumuonyesha upendo wa hali ya juu sana. Sasa basi tunarudi upande wa pili, maana tunafahamu wa watu huku likifanikiwa huku lazima litafutiwe sababu, na huku pia likifana vile vile.
Upande wa pili lazima kuwe na sababu. Upande wa pili wa Konde Music Worldwide, ambao ni tuseme Konde Music Worldwide competitors, wale ambao wanashindana nao katika biashara ya muziki, si kwa maana ya ugomvi na ishu zingine, wanaokinzana nao na kushindana katika ulimwengu wa muziki, nikimaanisha WCB, wao wameinuka na wao kushangazwa na hiki alichokifanya. Kwa mfano, kuna moja kati ya mashabiki aliyecomment kwenye post aliyokuwa ameiweka Chopa TZ, aliandika kwamba da, aisee, huyu jamaa anazidi kutuumiza kichwa, amewezaje kujaza mfululizo kiasi hiki? Au bado ameamua kusafiri na uchawi? Na uchawi wanasema upandi ndege, amewezaje? Ni kitu ambacho alijiuliza. Watu walimiminika kibao pale kwa sababu jamaa haina haja ya kueleza sana, kwa sababu hata ile picha yake, profile picha yake inaonyesha kabisa ameweka WCB. So watu wakamiminika kinoma, wengine wanacheka, wengine wanamkashifu, wengine wanasema nadhani umetumwa sasa, unapeleka majibu kwamba huyu ndo Konde ameshindikana na stuff kama hizo. Kwa namna ambavyo huyu jamaa ameshangazwa, naamini amewawakilisha watu wengi sana ambao tumeshangaa na kustaajabishwa. Si kwa maana ya kwamba hatuamini uwezo wa Harmonize, si kwa maana ya kwamba Harmonize ni msanii mdogo ambaye anaweza kadharaulika, la hasha, ila ni namna ambavyo soko letu la muziki wa Bongo Flava limekuwa na changamoto na ugumu mwingi sana kupenya kimataifa. Ni maeneo ambayo kiuhalisia tumekuwa tukistruggle kwa muda mrefu, namna ya kutengeneza soko letu, namna ya kutengeneza njia zetu wenyewe za kupita, lakini pia namna ambavyo tunajaribu kuwaaminisha watu kwamba sisi ni akina nani na tunatakiwa tufanye nini ili kufika pale ambapo kwa namna moja ama nyingine tunapatamani, ili kuwa sawa na watu wengine, kuwa sawa na wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakituburuza na kutudharau kwa muda mrefu. So hicho ndo kitu ambacho kimewastaajabisha wengi kwamba yes, now Bongo Flava to the world. Of course, katika kipindi ambacho Harmonize anaweza kawa na furaha iliyokithiri ni kipindi hiki ambacho amefanya show za Australia. Kiuhalisia, promoter yake alikuwa sahihi sana kumpeleka kule. Tumpongeze kwa sababu hata show za Marekani hazikuwa kinyonge, ingawa si zote alizokuwa amejaza. Kuna show moja ambayo of course angekuwa mtu mwepesi ilikuwa ni very disappointed. Kina Baba Levo aliongea sana kwamba ninachomshauri aondoke tu Marekani, arudi nyumbani aje afanye show. Lakini sasa ameshajaza Australia, tunaona anafyata mikia na hawazungumzi. Kidogo Baba Levo nampenda, ni mtu ambaye huwa anasema ukweli. Sehemu ambapo Harmonize anafanya vizuri huwa anasema, na sehemu ambapo akiamua kumkandia anamkandia kweli. Kikubwa tu ni kwamba hawezi kufanya kitu chochote against Diamond Platnumz kwa sababu ndiye bosi wake, na yeye anasema ni chawa pekee ambaye bosi kamwamini, hivyo hawezi yeye mwenyewe pia kumlet it down, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao anawaheshimu, anawaamini, na anasema maisha yake yanaendeshwa kwa kiwango kikubwa sana na tajiri huyo. So kipi cha kumweleza Harmonize na kipi cha kumwambia Harmonize na Konde Music Worldwide kwa ujumla, timu nzima ambayo imefanikisha hiki ambacho yeye amekivuna? Binafsi ni furaha kwangu kuona Bongo Flava inazidi kupiga hatua na kwenda mbali zaidi. Vipi wewe, furaha yako ni nini? Tujulishe hapo kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe na kutana on notification. Kama umependa hii video basi like kisha share na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.